Kutazama video zetu kutoka Jicholauswazi, tafadhali bonyeza button ya subscribe iliyopo chini ya video hii ikifuatiwa na kengele. Asante.
Yes, hii si ndio ile sehemu salama kabisa ambayo huwa unafahamu kile ambacho kinahusu entertainment ya Tanzania, hususan game ya Bongo Flava ambayo stori zake zimekuwa zikitake over kinoma noma pande fulani hivi poa sana. Exclusive interview nyingine tukikutana na kiboko ya mabisho Harmorapa TZ, sura ya data, au sio? Mimi naitwa Isco Mswazi. Cha msingi sana ni kuhakikisha una subscribe YouTube channel ya Jicholauswazi ili uweze kupata zile update zote zinazo drop kuhusu entertainment ya Tanzania. Respect kwako Maniga Draco behind the camera. Tunakwenda kupiga story na sura ya data Harmorapa TZ. Hamo, mambo vipi bro?
Poa poa mzee, Mungu anasaidia.
Uko poa? Mwaka 2019 ndo huu. Plani za Harmorapa kwenye mziki wa Bongo Flava zipoje kwa mwaka 2019?
Plani ni nyingi sana kwa sababu nini, unajua cha kwanza nimejipanga toka hata 2018 kwa ajili ya endapo mwaka ukigeuka ukafika 2019 kama hii ambayo tupo nayo sasa hizi ni mwezi wa kwanza, kufanya mapinduzi tu kwenye mziki wetu.
Ngoma gani sasa inakuja kutoka kwa Harmorapa na ni muda gani itachukua?
Ngoma soon tu, unaona, soon tu ngoma inatoka kwa sababu unajua ndio maana nimesema kwamba yani nimejipanga vya kutosha kwa ajili ya mapinduzi, kwa hiyo ngoma soon tu as possible.
Hapa juzi kati ulionekana ukienda kumsapoti ndugu yetu Ali Kiba kwenye msiba wa baba yake mzazi. Wengi waliona kama surprise na hawakuamini kile kitu kwamba Harmorapa pia angeweza kutokea pale. Kitu gani kilikusukuma? Of course pia tunajua kwamba ulikuwa mkoani, haukuwa Dar, lakini uliweza kusafiri na kufika msibani. Kitu gani kilikusukuma mpaka ukaona kwamba una nafasi na umuhimu wa kufika kwenye msiba huu?
Ya cha kwanza tunaamini swala la kwanza, unajua siku zote wanasema yani pale ambapo panatokea nini unajua tusisapotiane kwenye mazuri tu, pia hata kwenye inapotokea jambo ambalo kama hili la msiba, jambo ambalo linashtua, unajua ndo sehemu nzuri ya kuonyesha ubinadamu kuliko kwenye zile starehe starehe na nini, unaona. So kwa hiyo ni kweli nigusa sana na nikaona japo hata niko mbali na nini, inabidi nifanye juu chini hadi mimi nifike niweze kuhudhuria mazishi ya mzee.
Umaarufu uliopata Harmorapa kwa kipindi kifupi sana, wengi pia wangetamani kuona siku moja Harmorapa akidate na mwanamke superstar wa Bongo. Harmorapa, dem gani superstar hivi Bongo unatamani mzee siku moja akae pembeni atembee na sura ya data?
Mimi naona mna demu ambaye anashindikana kutoka nao katika labda au ambao unasema sijui ni mastaa, unajua, kwa sababu mimi naamini kila kitu kina muda wake, kina time. So kwa hiyo na imani ipo siku unaweza ukaja ukasikia tu, hata kama sio leo, na huwezi jua.
Nani ambaye ukikaa unamvutia pumzi hivi alafu unasema da, siku moja nikimpata huyu itakuwa madini sana, ambaye ni superstar?
Kwa sababu unajua mtu watu wanavutia, unajua, lakini kwamba siwezi kusema yupi na yupi au sio, lakini wapo.
Wapo.
Wapo hapo.
Au sio? Moja kati ya jambo ambalo lilikuwa ni kubwa sana pia ni ulipoongelea kwamba sasa hivi umehamisha makazi yako kutoka sehemu uliyokuwa unakaa na kwenda kukaa posta kupunga upepo. Hii pia ipoje? Watu wanasema unakaa gorofani na nini?
Unajua lazima uchange, sio kila siku utakuwa labda kama unakaa labda Tandale au unakaa sijui wapi huko ndani ndani, so mwisho wa siku unabadilisha, kwa sababu siku hadi siku life ina change, unajua kuna siku linapanda, siku linashuka. So kwa hiyo pale inapofika level fulani lazima ubadilishe upepo ukae sehemu fulani, kwa sababu bado hatuna nyumba zetu ambazo tumejenga kwamba ukikaa, unajua kama una nyumba yako ndio tayari ushafika, yani maana huwezi kwenda kupanga panga kwa sababu una nyumba yako, unajua. Ila kwa sababu kama sio wapangaji wapangaji, lazima ubadilishe upepo, uweze kukaa sehemu moja.
Watu pia wanasema kwamba Harmorapa amefanya show chache sana, kwa hiyo mkwanja wa kuspend hivyo kupanga appointment anautoa wapi?
Ama hapa nje ya labda muziki ni mfanya biashara, so kwa hiyo kuna mitikasi mingi tunajua hapa mjini harakati ni nyingi, unaona. Kwa hiyo watu waamini tu kwamba inawezekana, hakuna kinachoshindikana. Hata kama mtu unajua sio show zote lazima uziposti na nini na nini, unajua unategemea show ziposti, zingine huwezi kuziposti, lakini unaamua tu kupiga kimya kimya na maisha yanaenda. Pia sometimes kuna business tunafanya, unajua. Mimi na imani hata kabla sijatoka watu walikuwa wananionaga pale Mwenge napiga business zangu, unajua. So kwa hiyo ni vitu ambavyo sisi tunajichanganya, tunahitaji harakati, unajua. Harakati ya mtu mweusi. Kwa hiyo waga tunapambana kwa ajili ya kuhakikisha tuna
Moja kati ya jambo ambalo lingeonekana ni kubwa sana ni siku moja pia Harmorapa angekufanya korabo na Harmonize ambaye mara nyingi umekuwa ukifananishwa naye. Ushajaribu kufanya plani na mipango yote ya kumtafuta Harmonize kwa ajili ya kufanya korabo?
Hapana.
Kwa nini? Na yule inaonekana kama ni pacha wako, watu wanajaribu kufananisha naye.
Mimi naona tuipe time.
Tuipe time.
Okay, basi tuongee kidogo na mashabiki wako, ueleze plani sasa za ujio wa ngoma na jinsi gani wasubirie audio pamoja na video ya ngoma yako.
Ya, mimi niseme tu unajua mwaka ndio ushapinduka au sio? Kwa sababu watu mimi wamenifahamu kupitia mziki na labda ndije sometimes wanasema kiki na nini na nini unajua, lakini pia yote Mungu ndo amebless zote, yani kwamba huyu atatokea njia gani, unajua kila mtu ana njia zake za kutokea au sio? Ila kwamba kwa mwaka 2019 nimejiandaa vizuri vyema, unaona, na ndio maana nilikuwa niko harakati sana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nikifika mjini da kila kitu kiende sawa. Kwa hiyo mwaka huu ni mwaka wa mapinduzi katika muziki wangu, kwa sababu ni imani na kazi nzuri ambazo hata nikija kuziachia kipindi kitapofika watu wenyewe wataongea. Mimi waga siongeongei sana, ila kazi zenyewe zajieleza.
Moja kati ya mtu ambaye iliwekwa attention sana na mashabiki kwako na kwake pia ni Dudu Baya. Harmorapa anapomsikia Dudu Baya, neno Dudu Baya anaweza akalizungumziaje kwa sasa hivi ukiachana na yale mambo ambayo yalishapita?
Ungesikia?
Mtu ana jina la Dudu Baya kwa ujumla,
Jina si jina tu.
na huyo mtu ukimsikia
Huyo mtu
Dudu Baya, ukimsikia anatajwa kwamba Dudu Baya ni Dudu Baya, wewe unamfahamu vipi Dudu Baya?
namfahamu kama mwanamuziki tu legendary, ni kama hivyo faza yetu, kama blaza nini, unajua, ambaye tulikuwa tunamwangalia kutoka sisi tuko primary nini, tunasikiza ngoma zake na nini, unajua, hadi tuko sekondari tunamjua hivyo tu.
Ulishakutana ana kwa ana na Dudu Baya?
Hapana, sijai kutana nao.
Una plani yoyote ya kukutana naye?
Sina plan ya kukutana nao kwa sababu sina sababu ya kunifanya nikutana nao. Ila kama ikitokea sababu ambayo itanifanya niweze kukutana nao nitakutana nao tu, na imani hakuna kitachoshindikana.
Okay, ulikuwa mkoani kidogo, this time umerudi Dar, umerudi umeenda kupanga appointment pale posta, plani za ngoma kama hivyo umesema mashabiki wasubirie. Pia moja kati ya ngoma ambayo ilileta impact kubwa sana kwako ni ngoma ambayo ulifanya na Sir Nature, Kibla Matata. Kuna mipango yoyote pia Harmorapa kufanya ngoma na msanii mkongwe kwenye game ambaye alishaacha alama?
Unajua mi muziki mimi nimefuatia toka niko primary, so kwa hiyo waga nilikuwa na tena ngoma za zamani nilikuwa nazifeel sana, unajua ile. Kwa hiyo nikawa navutiwa na wasanii wa zamani, ndio maana hata ikawa mimi nilipokuwa mdole pale kama Nature nilikuwa namvutiwa nao. So wapo wengi ndio nahitaji nije nifanye naye kazi. Kwa hiyo na imani ipo siku, ipo time kazi, yani endapo unajua kazi unategemea ukishaifanya sometimes unaweza ukawaza tumweke nani au anaweza akafiti nani, unajua ile. Kwa hiyo siwezi kusema ni nani na nani, lakini nitaangalia kazi gani anafiti nani. Kwa hiyo hivyo.
Huyu ni Harmorapa TZ ambaye tunapiga naye story nyingi sana zinazohusu muziki wa Bongo Flava na plani zake kwa mwaka 2019. Lakini kitu kimoja ambacho wengi hawajawahi kukiona mara nyingi kwako ni zile freestyle ukirap na nini. Leo kwa mara ya kwanza kabisa tunataka uonyeshe ndani ya Jicholauswazi jinsi gani unafanyaga ukiwa studio madini yako. Hebu wape kidogo ladha ya ngoma zako.
Yeah. Mi navuta pumzi, unavuta madawa, na ukataa uchizi, we unazidi pagawa. Mi nasaka pesa, we unasaka madem, napambana na maisha, spend ujinga sometime. Unawaza Mario, mwenzako nasaka do, napambana kiadiko, siruga lwa shikamo, wanashanga tukiyajenga na doni mwenzangu mo. Muulize mpiga picha, atakupa mastori. Unataka witi insta kati vibe lako po, nikipita kila kona watu na wahacha hoi, madem zao wanashoboka nami goma lao hamo ndio.
Harmorapa rafiki yake Mo Dewji bilionea mwenzake, au sio? Cha msingi ni kuhakikisha unakaa karibu na YouTube channel ya Jicholauswazi ili uweze kupata update nyingi zinazohusu entertainment ya Tanzania. Usisahau kusubscribe pia. Asante sana Harmorapa kwa time yako mzee. Mafansi wanakusubiri sana, kwa hiyo soon uwape ladha kidogo, au sio?
Yeah.
Asante sana bro.
Haina noma. Wanasema ni skazi nilegeze, eti ngumu haina soko, nkishindwa kubana pua nifanye zamrisho mpot. Ajabu sijatoka nafanya zaidi ya wale, sema sipatagi shavu ila mimi mkali. Masinichi zaidi ya popo kiza midomo mefu baa kisa kupuliza kuwa na demu anayewaza piza ni bora uonekane huna demu kabisa. Hamo natembeza mjegejo, usishangae domo hakivaa mlegezo, kikuku Freemason natimiza vigezo, Harmorapa Mombasa ndiyo namba ya mchezo, mina wajua ha.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu kutoka Jicholauswazi, tafadhali bonyeza button ya subscribe iliyopo chini ya video hii ikifuatiwa na kengele. Asante.
Ah, oh, Jamani, sitaki kuoa mpaka nijue. We Dula, nkijua kabila ndo ntajua. E bwana, wananiita Dudu Dula Makabila, King of Singeli, mtoto mdogo pesa nyingi. E bwana, usiache kusubscribe YouTube channel ya Jicho la Uswazi, au sio? Mama, bia zangu umekunywa, chakula umekula, bia zangu umekunywa, nauliza utatoa utoi? E bwana, usitoke mzee.
Konki, Konki, Konki Master, unatazama Jicho la Uswazi. Hapa ndio utapata good news za ukweli kama kawaida. Hala.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu kutoka Jicho la Uswazi, tafadhali bonyeza button ya subscribe iliyopo chini ya video hii ikifuatiwa na kengele. Asante.